Mtu mwenye silaha amewaua takriban watu wanne katika chuo cha hospitali huko Tulsa, Oklahoma siku ya Jumatano, huku ukiwa ufyatuaji wa risasi wa hivi punde zaidi kuikumba Amerika. Maafisa wa polisi walifika kwa haraka katika eneo la tukio na walionekana kuzingira jengo hilo hata kwenye paa la jengo. Mshukiwa huyo ambaye alikuwa na bunduki aliuawa katika shambulio hilo katika chuo cha hospitali ya St. Francis Health System.
To the second floor. The officers that did arrive were hearing shots in the building, and that's what directed them to the second floor.
Maafisa waliofika walikuwa wakisikia milio ya risasi kwenye jengo hilo na hiyo ndio iliyowaelekeza kwenye ghorofa ya pili.
Right now, we have four civilians that are dead.
Hivi sasa tuna raia wanne ambao wamefariki. Mshambuliaji pia amekufa na sasa hivi tunaamini kwamba alijitoa uhai.
We have one shooter that is dead, and right now we believe that is self-inflicted.
Maafisa hawajahojiwa, lakini tuna uhakika kwamba hilo ni jeraha la kujipiga mwenyewe.
Officers have not been interviewed, but we're certain that's a self-inflicted gunshot wound on his part. We believe we're getting close on the identity of the suspect.
Tunaamini tunakaribia kumtambua mshukiwa. Ni mwanaume mweusi anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35 hadi 40 na tumethibitisha alikuwa na bunduki moja ndefu kwenye eneo la tukio wakati huo.
He is a black male, estimated to be 35 to 40 years old, and we have confirmed he had one long gun, a rifle, and one handgun on the scene at the time.
Afisa wa polisi Daglish alisema shambulio hilo lilidumu kwa dakika 4. Polisi walikwenda chumba hadi chumba katika jitihada za kuondoa watu kutoka jengo hilo. Hapo awali, kapteni wa polisi wa Tulsa, Richard Moellenberg, alisema maafisa walikuwa wakichukulia eneo la tukio kama eneo la janga baada ya watu kadhaa kupigwa risasi na wengine kujeruhiwa. Haijabainika ni watu wangapi wengine ambao walijeruhiwa. Ikulu ya Amerika ilisema katika taarifa yake kuwa Rais wa Marekani Joe Biden amefahamishwa kuhusu shambulizi la Tulsa.
Don't worry about Give me a call when you get out.
Ufyatulianaji huu wa risasi ni wa hivi punde zaidi katika msururu wa mashambulio mabaya ambayo yametikisa Amerika katika mwezi mmoja uliopita.
Clinic. Number is 91.
Mnamo Mei 14, mtu mweupe mwenye msimamo mkali aliwalenga Waamerika wenye asili ya Afrika na kuwaua watu 10 kwenye duka huko Buffalo jijini New York. Mshambuliaji huyo alinusurika na anakabiliwa na mashtaka. Siku 10 baadaye, kijana mwenye umri wa miaka 18 aliyejihami kwa bunduki aina ya AR-15 alivamia shule ya msingi katika mji mdogo wa Texas wa Uvalde na kuua watu 21, 19 kati yao wakiwa watoto wadogo, kabla ya kuuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Udhibiti wa bunduki unakabiliwa na upinzani mkubwa nchini Amerika kutoka kwa Republicans wengi na baadhi ya Democrats wa majimbo ya vijijini. Lakini Biden ambaye alitembelea Uvalde mwishoni mwa juma aliapa mapema wiki hii kuendelea kusukuma mageuzi. Baadhi ya wabunge wakuu wa shirikisho pia wameonyesha matumaini ya mageuzi katika umiliki wa silaha. Inasemekana walikuwa wakizingatia sheria za kuongeza umri wa ununuzi wa bunduki au kuruhusu polisi kuondoa bunduki kutoka kwa watu wanaochukuliwa kuwa tishio kwao wenyewe au kwa wengine, lakini sio kupiga marufuku moja kwa moja umiliki wa bunduki zenye nguvu kama vile silaha zilizotumiwa huko Uvalde na Buffalo. Maureen Medza, Mwanzo TV.